Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunamwadhimisha Mungu wetu aliye mwema, Mungu wetu anayetupenda, Mungu wetu anayetuhurumia daima, Mungu wetu ambaye anatujali, anatuthamini na kutusaidia. Leo ni Dominika ya 22 ya mwaka C wa Kanisa. Neno la Mungu linatukumbusha juu ya fadhila ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni neno linalotokana na kunyenyekea, lenye maana ya hali ya kujishusha, hali ya kukubali kutumika bila kiburi wala majivuno. Maana hii inafafanuliwa pia katika waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 4 aya 6, anatuambia Mungu huwapinga wajikuzao bali huwapa neema wanyenyekevu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, unyenyekevu hauchagui umri, unyenyekevu hauchagui cheo, unyenyekevu hauchagui jina, hauchagui hali ya mtu. Hata kama mtu ni kiongozi mkubwa katika jamii, iwe katika nyanja za dini, za imani, nyanja za siasa, nyanja za jamii yoyote ile, huyo anapaswa, Mungu anamwalika kwamba anapaswa kuwa mnyenyekevu kwa wale anaowaongoza bila kujali hadhi na namna zao. Ndio maana tumesikia kwenye somo la kwanza Yoshua bin Sira, mzee aliyeandika kitabu hiki, anatupa wosia, anatupa wasaa, anatufundisha, anatambua kwamba Mungu amemjalia kila mmoja mapaji, amemjalia karama, amemjalia maweza mbalimbali, na anatambua kwamba katika hayo tuko wengi ambao huwa tunakosa fadhila hii ya unyenyekevu, hasa pale tunapofanikiwa, pale tunapokuwa na nafasi nzuri katika jamii. Ndio maana Yoshua bin Sira anatuambia katika somo la kwanza, hayo aliyokujalia.
Kukiri mema yote tuliyo nayo, karama tulizo nazo, mali tulizo nazo, vyeo tulivyo navyo, kwamba vyote vimetoka kwa Mungu. Ndugu zangu, tuombe neema ya Mungu. Mungu atusaidie leo kulielewa neno lake ambalo limefungamanishwa leo katika fadhila hiyo ya unyenyekevu, kujishusha. Yoshua bin Sira ndio anasema katika hekima yake anatuasa hata tukipata mafanikio kiasi gani, tuendelee katika unyenyekevu, tusimdharau mtu wala kumshusha yeyote yule, tusitamani heshima kupita ile ya utu tulioumbwa nayo. Unyenyekevu ni ladha ya ukweli, nao ni adui wa kiburi na ndugu zake, majivuno na uongo. Mtu mwenye kiburi ni yule anayetamani na kufanya mbinu halali hata zisizo halali ili asifiwe na kuheshimiwa na watu. Mtu mwenye kiburi ni yule anayejipenda binafsi kupita kiasi. Mtu mwenye kiburi ni yule anayefikiri kuwa bora mwenyewe kupita wengine na kuwadharau. Ili kufahamu kama mimi nina kiburi au sina kiburi, wewe una kiburi au huna kiburi, tazama ishara hizi zifuatazo. Mwenye kiburi huona mema yake tu, anayafumbia mabaya yale, anafumbia macho mapungufu, vilema, madhaifu na makasoro yake. Mwenye kiburi huona kibanzi kwenye jicho la mwingine, asione boriti kwenye jicho lake mwenyewe. Mwenye kiburi daima sio mtii kwa amri za Mungu wala za kanisa wala kwa miongozo ya wakubwa. Mwenye kiburi hukasirika pale anapoonywa, anapoelekezwa na kushauriwa na viongozi na watu wengine. Mwenye kiburi hupenda kujisifu sana mbele ya watu, kuwalaumu wengine na kusambaza kasoro na mapungufu ya wengine. Mkristo, tafakari, chukua hatua, alafu jipime wewe uko sehemu gani. Kiburi kinaendana na kinafanana na majivuno. Mwenye majivuno atajisingizia na kuogopa ili watu wampe heshima zisizokuwa zake. Huyu ni mtaka makuu, ana majivuno, anafanana na mwenye kiburi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika Injili tunamwona Yesu amealikwa kwenye chakula, kwenye nyumba ya kiongozi Farisayo, na Yesu anakubali mwaliko. Sisi pia huwa tunaalikwa kwenye sherehe mbalimbali, kwenye majukumu mbalimbali, kwenye matukio mbalimbali ya kijamii, ya kikanisa, hata ya kifamilia, watu wa kualikwa. Yesu anapoalikwa anaonyesha ni mtu anayewapenda watu, anakubali mwaliko. Sisi pia sio watu wa kukataa mialiko, tupende mialiko kama Yesu. Lakini anakubali mwaliko na anatumia fursa hii, anaitumia nafasi hii kutoa mafundisho, kutoa maelekezo, kutoa mwongozo. Anayetaka kuwa mfuasi, anayetaka kuwa mtume wake, anayetaka kumfuata yeye, lazima kwanza aushinde ulimwengu. Aushinde ulimwengu kwa kujinyenyekeza, kwa kuwa mnyenyekevu. Tupende na sisi kutumia nafasi tunazozipata kueneza Injili. Hata Yesu anahudhuria matukio ya jamii, hata kwenye harusi. Mtakumbuka harusi ya Kana alishiriki, pia leo ameshiriki. Kualikwa kwenye chakula anaenda, au ukialikwa nenda. Alienda mpaka kwenye nyumba za watoza ushuru waliokuwa wanachukiwa na watu Wayahudi, na pia kwenye nyumba za Mafarisayo ambao kila mara walimjaribu na kumtega na kumuuliza maswali mengi na kumlaumu. Hata leo kwenye Injili tumesikia wanataka kumtega, wanamtega Yesu. Leo Kristo anatumia nafasi hii kutoa mwongozo Bila kunyenyekea. Anasema mtu mnyenyekevu hata akialikwa kwenye sherehe, akialikwa kwenye sendofu, akialikwa kwenye kitchen party, akialikwa kwenye harusi, akialikwa kwenye vikao vya matamasha, huyo anakaa viti vya nyuma, viti visivyo rasmi. Hata kama baadaye ataitwa mbele kwa hadhi zaidi ni vyema, lakini hata akibakizwa pale pa nyuma atakuwa atastahili kwa sababu amechagua mwenyewe, tofauti na yule atakayetamani kwenda mbele alafu arudishwe nyuma. Ukienda ukakae mbele alafu watu wamejaa, anakuja mtu mwenye heshima kuliko wewe, anasema mpishe huyo, urudi kule uliko. Utatembea, unaweza kukuta miguu inaanza kugongana, kwamba ulikuwa unajiona una heshima, kumbe wako wakubwa zaidi kuliko wewe. Kwa mfano huu Yesu Kristo anazidi kufafanua dhana ya unyenyekevu. Zawadi ya unyenyekevu sio tu duniani hapa, bali hata uzima wa milele. Bwana mwenyewe anamfurahia na atampa thawabu zaidi mbinguni kama Yesu Kristo alivyopewa jina kuu kuliko majina yote. Ukitaka kuwa mkubwa mbele za watu, fanya mambo makubwa yanayokusaidia wewe kupata uzima wa milele. Usifanye mambo makubwa yanayokupoteza kwenye njia ya kumwelekea Mungu. Matokeo yanaweza kuwa yasiyo ya haraka, lakini ndani ya moyo wako utapata amani ya kweli. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Linda moyo wako kuliko mali zako. Linda moyo wako kuliko cheo chako. Linda moyo wako kuliko ulivyo navyo, kuliko vingine. Maandiko, maana katika moyo wako ndipo zitokazo chemchemi za uzima. Kitabu cha Mithali sura ya 4:23. Hakuna kinachozidi amani ya moyo. Unaweza ukajaliwa vyote, kama huna amani ya moyo ni kazi bure. Zawadi nyingine utakayopata itakuletea heshima ya kushangiliwa pamoja na Kristo mbinguni. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, huko mbinguni vimeandaliwa viti vya mbele kwa ajili ya wanyenyekevu wote walioshinda ulimwengu. Mwenye kushinda ulimwengu ni yupi? Anayeamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, akamfuata kwa uaminifu. Yesu anasema yeyote anayejikweza atadhiliwa au atashushwa, na yeyote anayejidhili, anayejishusha atakwezwa. Injili ya Mathayo sura 23 aya 12. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kuna vijana walikuwa kwenye maandalizi ya ndoa na harusi vyote pamoja. Sasa wakaitwa kwenye kikao cha familia na ndugu na jamaa wajieleze, wangetamani ndoa yao iweje, ukubwa wao iweje, watambue watu wangapi kwamba hao wamefunga ndoa. Baada ya kukaa na kujadiliana, wakaenda kutoa jibu hili: tungependa ndoa yetu iwe ndogo tu, watu wachache waalikwe, ianze asubuhi iishie jioni, nyumbani tu, wala tusihangaike kutembea tembea huko. Ilikuwa hamu ya bwana na bibi harusi watarajiwa. Sasa kinyume chake, upande wa pili, wazazi, ndugu na jamaa, we mnasemaje? Hazina ya kanisa. Leo tarehe 28 mwezi wa 8, kila mwaka tunafanya kumbukumbu, wengine sikukuu, wengine sherehe ya Mtakatifu Agustino, lakini imeangukia kwa Bwana mkubwa mwenyewe Yesu. Ndio maana nasali Dominika, lakini ndani yake wazee wetu, wazee wote na wastaafu wote wanafanya sherehe ya msimamizi na mwombezi wao. Naomba tuwapigie makofi wazee wetu. Wazee, hazina ya kanisa. Ndugu zangu wazee, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, mimi nilikuwa napitia pitia maandiko yake nikakuta tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 1982 aliongea na wazee wa Mtakatifu Agustino, wazee na wastaafu, ni wazee wote na wastaafu wote. Sikasema mimi sipo hapo, wazee wote. Na alipokuwa anaongea na wazee alisema maneno haya, kati ya maneno mengi aliyosema, alisema ninyi wazee, shirika lenu lina uhai unaofanana na ule wa vijana. Shirika lenu lina uhai unaofanana na ule wa vijana, isipokuwa ninyi ni werevu mno, ninyi mna hekima, ninyi mna msimamo zaidi kutokana na maarifa yenu ya muda mrefu. Wazee mpo? Akawaambia ujumbe huu kwamba mzee, simama uende. Mzee, mzee, Uende utafuta nini? Utakatifu. Kwa hiyo simama uende utafute utakatifu. Kustaafu kwako, hata kama wewe ukuwa mfanyakazi, kuwa mzee, tayari umepunguziwa majukumu mengi ambayo yanawakumba wa rika kuanzia 50 kushuka chini mpaka vijana. Unao muda wa kutosha, unayo maamuzi ya kutosha kuangalia lililo muhimu na lisilo la muhimu. Muda huo wa kutosha utumie kufanya nini? Kutafuta mzee. Simama uende tafuta utakatifu. Kwa hiyo wazee nawaalika leo tunapofanya sherehe ya msimamizi wenu Mtakatifu Agustino, tumuombe atuombee kila mwaka tutafute utakatifu. Ndio lengo letu la pamoja. Tunao muda, tumepunguziwa majukumu, hata kama wengine bado wana majukumu, lakini tayari kwa kuwa mzee una maamuzi ya kutosha ya kutambua lililo baya ni lipi, lililo zuri ni lipi. Utende lililo zuri ili nipatie nini? Utakatifu. Lengo namba 2, simama uende kwenye utume. Mzee, tumia muda wako kwenye utume. Liturujia, tunawapongeza wazee walio wengi wanaimba na wengine walikuwa na kwaya, tuwapigie makofi, wapo kwenye misa ya asubuhi hapa wanaimba. Wewe una maamuzi mengi ndani ya kanisa. Kuna wengine toka kanisa hili linatabarukiwa mwaka 71 walikuwa wanasali hapa. Yaani huyu hata kija padre anafahamu vizuri misa, akikosea atasema pale amekosea. Kwa nini? Ameshiriki misa nyingi kuliko hata mapadre kama mimi. Hayo maamuzi uliyoyapata yakusaidie wewe, lakini pia yawasaidie wengine katika liturujia, katika matendo ya huruma, katika matendo ya huruma na huduma kwa jamii. Utumie nafasi yako. Wewe umestaafu, ulikuwa askari, tumia nafasi yako. Wewe umestaafu, ulikuwa daktari, tumia nafasi yako kuwasaidia wagonjwa. Wewe umestaafu, ulikuwa mwalimu, tumia nafasi yako kuwafundisha watu. Wewe mstaafu ulikuwa labda mbunge sijui, tumia nafasi yako kushauri, kushawishi. Wewe mstaafu ulikuwa dereva, kuwashauri vijana wasiendeshe ovyo barabarani, wafuate alama za barabarani. Wewe mstaafu, nafasi yako ulionayo hiyo uitumie. Lakini wewe ni mzee, usema mimi sikuwa mfanyakazi, mimi mzee nilikuwa mfugaji. Tumia nafasi yako kuwafundisha vijana kufuga. Wewe ulikuwa mkulima, tumia nafasi yako kuwashauri wa kizazi kinachofuata wawe wakulima wazuri. Kwa hiyo kila mzee anayo nafasi.